Yes, kulikuwa kuna stori nyingi kutokea pale nchini Kenya kutokana na kile ambacho kimeonekana kuweza kufanyika. Kuna mmoja wa watu ambao pia walishawahi kuongelea swala la bwana rais wa Kenya William Ruto kuweza kujenga kanisa pale Ikulu, ambalo kanisa hilo pia linagharimu kiasi cha pesa za Kikenya bilioni 2, moja kati ya kiasi kikubwa sana kwa ukifananisha na pesa za baadhi ya nchi. Sasa watu wengi pia waliweza kujiuliza kwamba kwa wale Wakristo pia wameweza kufurahia kitu kama hicho, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambazo pia wataweza kuabudu na kuweza kufanya mambo yao vizuri. Lakini pia wakaja kwa dini ya Kiislamu pia na wenyewe kwa upande mwingine wakasema kwamba kwa kile ambacho ameweza kukifanya Rais Ruto kwa kuweza kujenga kanisa hilo ambalo linagharimu shilingi bilioni 2, basi na wao wangeomba Rais Ruto afanye vile vile kwa Waislamu pia kwa kuweza kujenga msikiti maeneo hayo hayo ya Ikulu kwa kiasi kile kile ambacho kimeweza kutoka katika kanisa. Sasa nisikuibie uondo sana, twende tukamsikilize pia Rais Ruto kwa kuweza kujibu hivi vyote kutokana na ile sakata lote ambalo limekuwa likiendelea pale nchini Kenya.
Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku nyingine twende tu huko. So nilikuta, mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima.